Unga wewe? Eh?
Futari.
Futari saa hizi?
Mwalimu, sasa ile si futari, yani kuna futari ya kuhifadhi na futari labda ya kujaribisha kwa mbali kazi kidogo.
Nilikuwa namwambia na hizi nywele vipi?
Vanilla hataki kurekodiwa. Mrekodi Vanilla yule pale anakili.
Kwa nini Vanilla bwana? Mimi nashinda kucheza na brand hizi nicheze Vanilla.
Tunaingiza dola tu Facebook bila kujijua.
Kwa nini utaji Facebook jamani wewe nani?
Yaani hapa tulipo
Kuna ka account kangu nimekakuta huko na follow tile.
dola 100 atakazotoa hizi.
Wewe brand una unajificha ile mtoto mimi niko zangu busy na kidege.
Dola atakazotoa Aziza nakwambia tuna mchango wa 99%. Kwa sababu wanajikuta Facebook wanasema huyu ni nani?
Brand una hapo tuweke sura hapa.
Yaani Aziza ile kushuti tu tumeshafanya matangazo ya afya, maji yote, masoda yote jamani.
Kuanzia mwanzo mpaka sasa hivi.
Watatushukuru DM wao. Shukrani sana.
Aziza. Siku memka ikaanza kushuhudia.
Sorry.
Mbili na nyeusi na maji kama
Mimi. Jamani.
Kutekana nazo.
Kidege. Kidege.
Mbili na nyeusi na maji madogo. Naam.
Kidege. Dada na Pepsi.
Moja hapo.
Dada na Pepsi. Kidege.
Nyama hiyo.
Wewe ni mshamba.
Mfuko wako.
Kidege, give me the handbag.
Handbag.
Dada ya dukani. Niko hapa. Kidege jamani. Acha tu nikuue. Abi. Nimetoa macho makubwa. Nyoko. Nini?
Kidege. Kidege. Tukimbia mwambie akimbie.
Tumemwacha wapi? Au vipi?
Kidege yuko wapi?
Basi inatosha basi. Ushaingiza hizo dola inatosha. Fungua gari kwako.
Mwanga huu.
Yeah.
Twende. Twende kwenye gari, sawa?
Aziza utalia.
Napea kwenye gari.
Nywele zako za ndala.
Gari liko wapi? Saidi.
Jamani, mimi nimetembea peku.
Na Aziza mnaomba tupige picha.
Eh?
Zaidi.
Wewe na wewe tumepiga picha za zile.
Kidege ana plani zake zingine. Wewe kunikataa mimi baridi.
Nimekuchukua video.
Mimi
Simama hapo.
Unanikataa mimi? Mbona anyoki?
Hivyo hii simu ndio nilopigia picha kaka.
Tembea wamekuandikia.
Mbona inatetemeka?
Unatetemeka wewe.
Simu ndio inatetemeka.
Embo.
Subiri.
huyo mtu wa content.
Pigana, pigana, pigana.
Una picha.
Pigana.
Ah, anaomba ya kupiga kumbe.
Anamba picha.
Kumbe kweli inacheza.
Inatetemeka simu yake maskini mwenyewe ana enjoy.
Kweli kidogo niseme tuna shoot.
Saidi sasa tunaweza kama umekaa hivyo kukuta kitu iko hivi.
Mimi nakupiga Aziza. Pa mtu fedha nikumbatie, ina maana anadharau mapato. Ikiisha si unaanza upya, si ndio?
Eh.
Utakuwa unaandika mwishoni watch out part 2 inaendelea.
Next week.
Kwenda basi umeshamaliza. Hapo jitahidi ziendane sambamba na memkwa.
Tunakula nini? Wao mbaya mbaya.
Amna, wamepika vizuri leo kwa ajili yenu. Vuka twende.
Kameramani inatosha.
Leo lazima tukaangalie mpira leo.
Kama wana Yanga tutakuwa hivi.
Mimi nitaenda hata kama ni Simba nitaenda. Mbona
Ah, wewe unataka kumnyima nini unamwambia? Ah, yes. Wewe cameraman
fanyeni kupiga picha. Mashallah kidege huyo. Kidege huyo. Saidi huyo. Saidi basi kakae kwa pale pembeni ili mwe watatu. Hata haribu picha.
Watch out. Ati ngapi? Ni katika jiji la Dar es Salaam anaitwa Kidege.
Kidege.
Eti anayeshuta anashutiwa. Saidi.
Kale katoto kazuri kamefata uzuri wa anko wake. Anko.
Chochote.
Niwaambie?
Waambie chochote, kwani hujacheza?
Niwadanganye kwamba nilikuwa nacheza? Au
Wanajua kama hujacheza, kwa nini sasa hujacheza?
Wanajua bwana Mary, kuna wengine hawajui. Ndio mtoboa.
Ah, sema mlishafunga magoli yenu pale na video yenu pale nitaunganisha.
Namba ngapi?
Ulicheza pale na Dula mkafunga magoli yenu yanatosha.
Namba ngapi nilikuwa?
Namba 0. Hivyo ujioneagi tu.
Ah, wewe.
Kidege. Mkaka mrefu huyu jamani. Oh,
Ah, mashallah. Wala hata niongee nijiongeleshe sauti isikike. Ili wajue kama ni wa kiume.
Asalamu alaykum.
Wa alaykum salam. Ala.
Mimi sio malaya, malaya shoga yangu huyo huko nyuma. Hii kajificha.
Mimi sijafanya mchezo mbaya. Fanya huko nyuma. Ah, huko nyuma ana mimba.
Kajificha. Dunia inaenda kasi.
Kaka yangu mpendwa, naomba tu nikwambie kitu kimoja cha ukweli. Mnapokaa huko mnaambiana, oh, mimi wanawake sio vitu vyangu. Ah, mimi yani mide mnachapa napiga, mimi sina muda na mwanamke. Mimi eti sijui nifanye nini. Bro, wewe ndo utakuwa ufanyi hivyo na unadanganywa kwa sababu wenzako huku nje wanafanya. Wenzako huku nje wako romantic. Wenzako huku nje wana risk. Wanafanya vitu kwa ajili ya kulinda wanawake zao na mahusiano yao. Wanaume huku nje wanajituma. Wanaume huku nje ni kina daddy kwa sababu wanafanya responsibilities zote. Ila mkishakutana huko wenzako wanakudanganya, wanakujaza kichwani. Ndio maana unakuta kila siku wanawake wanakukimbia. Unakuwa na mwanamke siku mbili tatu, mwanamke anaona mbona huyu mwanaume jamani, he's not gentleman, he's not sijui nini, kwa sababu unasikiliza maneno ya wenzako wakati wenzako wanajituma. Wenzako huku wananywea, wanasikiliza, wanafanya chochote kulinda mahusiano. Haya, wewe msikilize mwenzako kila siku, utakuwa unashangaa umri unaenda, lakini hujapata mwanamke wa kutulia naye kwa sababu wenzako wanakudanganya. Wanawake sio vitu vyako. Wewe mwanaume ni kutafuta hela. Mwanaume ni kutafuta hela na kumlinda na kumtunza mwanamke ambaye anakuheshimu. Kula chuma.
Tuanze.
Nini? Huyu ananidhalilisha.
Ukipasua
Ukipasua wanakuweka bomu shauri yako.
Utakuwa ushike vizuri kwa uoga.
Mwishoni pamie.
Sikia nikwambie. Tubebe, tumwambie tunataka yetu tunajifanya tumesahau kadi. Sasa tumekaa muda wote huko hapa tuchukue hata kitu kimoja.
Wewe ni mwewe.
Haya, tutatokaje hatujashika hata kitu kimoja?
Wewe ni mwewe.
Basi.
Wewe unapojaribu afu unapokuja kupasua sasa. Kaka pole pole.
Tunaweka simu bondi.
Mimi labda nikwambie tu ukweli.
Mimi niko kama nilivyo. Labda nijiuze sasa.
Sasa tumeingia kufanya nini?
Kuangalia.
Kushangaa tu.
Bi harusi wetu mtarajiwa ndio huyu.
Nani?
Hamna, mimi na siongei na wewe, niko na hii. Huyu ndo bi harusi jamani.
Bi harusi na nani?
Kama mjaalikwa ndo anaolewa, tunakuja kununulia vitu vya ndani, vitu vipya. Bwana harusi sijui ndo yupi.
Bi harusi aliona vitu GSM kuchanganyikiwa.
Sio ndo mfano wako. Mimi namnunulia huyu shoga yangu, atanirudishia na yeye zamu yangu nikiolewa atarudishia.